Amen.
Amen.
Tahubiri kichwa cha neno kutembea na Bwana.
I'll preach, the theme will be walking with the Lord.
Na kutembea na Bwana, yule Bwana anasema Bwana ni Bwana pekee.
And to walk with that Lord is the only Lord.
Na jina lake anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
And his name is called Emmanuel, God with us.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na maisha ya kiroho sio kama maisha ya hapa Marekani.
And the spiritual life is not a life like in America, when the check goes high
Cheke inapanda na viwango vya maisha vinapanda,
and the lifestyle goes higher.
lakini cheke ikishuka unajaa manunguniko, hakuna furaha, na hata unaanza laumu wengine.
And when the check is down and you are full of sadness, there's no happiness. Even you start blaming others.
Lakini huyu Bwana ukimjua na mimi nikimjua, atakuwa mwaminifu kwako na atakuwa mwaminifu kwangu.
But this Lord, if you know him and I know him, he will be faithful to you and he'll be faithful to me.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo nina maandiko mawili, yengine nitajaza kwa kupitia haya maandiko mawili, na tutaanza kujifunza andiko moja moja,
So I have two scriptures, and others I'll add them while we're going along. And we're going to learn one scripture after the other.
na baadaye tutaangalia hitimisho.
And at the end, we'll see the conclusion.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tutaanza kusoma katika kitabu cha Luka.
We're going to start in the book of Luke.
Nitaomba msomaji wetu atusomee.
I'll ask our reader to read for us.
Ni ndefu kidogo, lakini tutasoma tafadhali.
It's a little bit long, but we'll read. Please.
Luka sura ya 7
In the book of Luke 7,
mstari wa 31
31.
36, samani.
I will start at 36.
Luka sura ya 7 mstari wa 36, na tutaenda hadi mwisho wa sura hiyo.
Luke 7, verse 36. We're going to go all the way to the end. That will be 50.
Tusomee tafadhali, na naomba usikilize.
If you can read for us. And I want you to listen.
Mara kwa mara tunasoma maandiko hapa
And sometimes we read the scriptures here
ili pia tupate kuelewa zaidi.
so that we can truly understand.
Na wewe unayeandika, ukifika nyumbani, jaribu kuyarudilia na Mungu atakupa mafunuo kupitia Roho Mtakatifu.
And the one that you're writing, when you get home, try and repeat it. And God will give you revelation through the Holy Spirit.
Msomaji wetu tusomee tafadhali.
Our reader, if you can read for us, please.
Tutasoma mkiswahili tu.
We're just going to read in English.
Wenye kuwa na Biblia ya Kiingereza
The ones who are in the have English versions will just follow along.
tutafuatana. Karibu kwa kusoma.
Read for us.
Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wake wa 36 hadi 50. Neno la Mungu linasema hivi: mwanamke mwenye dhambi asamehewa. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake, akaingia katika nyumba yake yule Mfarisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Mfarisayo, alileta chupa ya marimari yenye marhamu. 38. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguu machozi yake na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake, akibusubusu miguu yake na kuipaka yale marhamu. 39. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi, ya kwamba ni mwenye dhambi. 40. Yesu akajibu akamwambia, Simoni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena.
41 akasema, mtu mmoja amkopeshaye alikuwa na wadeni wawili, mmoja amwia dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simoni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umeamua haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia Simoni, na wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguuni yangu na kuipanguza kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguuni yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu maramu. Kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewa kidogo, huyu hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. 49. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? 50. Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, nenda zako kwa amani. Amena.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tumeambiwa habari za Yesu Kristo.
We've been told the story of Jesus.
Alialikwa chakulani
He was invited to eat.
na mtu mmoja Mfarisayo,
And one person, a Pharisee,
na jina lake anaitwa Simoni.
his name is called Simon.
Biblia inasema aliyealikwa ni Yesu Kristo,
The Bible says that the one who was invited was Jesus.
na pia kulikuwa wengi pale walioalikwa,
And there was other people who were also invited.
lakini kuna mwanamke mmoja.
But there was one woman, the Bible says,
Biblia inasema aliposikia habari za Yesu ya kuwa yuko katika nyumba ya Mfarisayo,
that when she heard about the story of Jesus, that he is in the house of a Pharisee, she went by herself.
akaenda peke yake. Hakukuwa amealikwa, lakini aliposikia hizo habari ya kuwa Yesu yuko hapo, na ndipo akaenda.
She was not invited. But when she heard the news that Jesus was there, that's where she went.
Biblia inasema asema sifa ya huyu mwanamke
The Bible says that the news of this woman, that she was a prostitute and she's a sinner.
ni kahaba na yeye ni mwenye dhambi. Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Amen.
Na ndipo akaenda.
And that's where she went.
Biblia inatia wazi, asema alipoingia, alipofika katika nyumba, na hapo akafika akakaa chini, asema akaanza kulia na machozi yake ikadondoka kwenye miguu ya Yesu Kristo,
The Bible is open. The Bible says when she entered the house, and the Bible says that she sat down and she started weeping. And her tears went down all the way to Jesus' feet.
na huku akifuta kwa nywele zake, na aliendelea kulia, aliendelea kulia na kilio chake, sababu alijijua yeye ni nani.
And while here she was wiping with her hair, and she continued crying. She continued crying. And her weeping, because she knew who she was.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na machozi yake inaanguka kwenye miguu ya Yesu Kristo.
And her tears was going down to Jesus' feet.
Na ndipo sasa Biblia inasema alikuwa na chupa ya maramu.
And that's when the Bible says that she had a bottle of anointment.
Lakini Mkristo, kenye nataka nikwambie, huyu mwanamke aliingia pale, aliingia mwenye dhambi, na huku akilia.
And Christian, what I want to tell you, this woman entered there. She entered as a sinner. And while she was crying,
Kwa hiyo moyo wake ulikuwa unavunjika.
so her heart was broken.
Kwa hiyo moyo wake alikuwa anajisikia, mzigo wangu nitatua wapi?
Her heart was feeling, I have a burden, where can I put it?
Kahaba, dhambi zinajulikana kwa nje.
A prostitute. That the sin is well known outside.
Watu wote ni rahisi kumfahamu kahaba.
Everybody is very ready to know who's a prostitute.
Ni rahisi kufahamu kahaba.
It's very easy to know who's a prostitute.
Tunamfahamu anavyovaa, tunamfahamu hali yake, lakini kuna Mwingine sio rahisi kujua kilicho ndani yake,
We see how they dress. That we see their behavior. But But there's another person. It's not easy to know what is inside them.
na ndiye Mfarisayo.
And that's a Pharisee.
Maandiko inasema, asema Mfarisayo akasema moyoni mwake, yeye hakutamka, lakini alisema moyoni mwake.
The Bible says that a Pharisee, that he said in his heart, he did not speak it, but he spoke it inside him.
Bwana aturumie sana.
Amen, amen.
May the Lord forgive us.
Lakini kahaba anajulikana, sijui sababu amepaka mafuta ile ya kutoa weusi awe mzungu, lakini Biblia inasema anajulikana kahaba.
But the prostitute is well known. I don't know how she put the, maybe she bleached her skin. But the Bible says that she was well known as a prostitute.
Na hali ya kahaba mimi na wewe tunafahamu, lakini kuna mtu mwingine anajulikana yeye ni Mfarisayo.
The place of a prostitute, you and I, you know. But there's another person that is known as a Pharisee.
Biblia inasema akasema moyoni mwake, akasema moyoni mwake, asema ungalijua.
The Bible says that he spoke in his heart. He spoke in his heart. He said, if you only knew.
Anamwambia Yesu, asema ungalijua.
And he was talking to Jesus, that if you knew, the voice did not come out, but he spoke inside that if you knew.
Sauti haikutoka, lakini alisema ungalijua. Kiswahili inasema ingalikuwa huyu anamjua.
The Bible said, if you knew this person, in another language,
Kwa lugha nyingine, asingalikubali amguse miguu yake.
that he would not allow this woman to touch his feet.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Asingalikubali amguse.
That he allowed her to touch his feet.
Na ndipo Yesu alijua kenye kuwa moyoni mwake, alijua kenye kuwa moyoni mwake, lakini hakutamka maneno.
And that's when Jesus, that he knew what it was in Pharisee's heart. He knew what it was in his heart, but he did not speak it.
Lakini Yesu alijua, na ndipo akampatia mfano, asema kuna mkopeshaji moja alikopesha mtu dinari 500 na mwingine akamkopesha dinari 50.
But Jesus knew. And that's how Jesus gave an example. That there was a man who, that he gave debt to two people. And he gave 110 and 1 5.
Na ndipo akamuuliza, asema hawa watu wameshindwa kulipa deni, wameshindwa kulipa deni, lakini sasa huyu aliyewakopesha akawasamehe deni, akawasamehe.
And he asked him, he said, these two people, that they did not able to pay the debt. They did not pay the debt. But now, the one who borrowed them, he forgave them. He forgave them.
Swali ikageuka tena kwa yule Mfarisayo, asema ni nani atakayesamehewa zaidi,
The question turned back to this Pharisee, that who will be forgiven more or better,
au ni nani atakayetoa shukurani zaidi?
or who's going to give a big thanks.
Simoni akajibu, angalia jinsi alijibu, asema nafikiri yule mwenye alikuwa na deni kubwa 500
And Simon said, look at how he answered. He said, I think the one who had more debt, that one is the one who's going to ask for forgiveness because they forgave him a lot.
yule ndio atashukuru zaidi, sababu amesamehewa nyingi. Na ndipo Yesu akamwambia, asema umejibu vizuri, umejibu vizuri.
And that's how Jesus said. He said, you answered good. That you answered good.
Huyu kahaba, huyu kahaba amefanya dhambi nyingi, lakini na jinsi anavyofanya dhambi nyingi, amesamehewa dhambi nyingi pia.
The prostitute, she has committed a lot of sin. But, and together with all this sin, she was also forgiven a lot of sin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kwa nini nasema haya?
And the Bible says this.
Kuna watu wawili, kahaba na Mfarisayo, picha ya Mkristo na kahaba.
There's two people, that the Pharisee and the prostitute, a picture of a Christian and a prostitute.
Biblia inatia wazi, asema sisi wa Kristo ndani yetu tuko tofauti na yale yenye kuwa nje, lakini kahaba anajulikana, anajulikana kwa dhambi zake.
The Bible is open. It said, as Christians, inside us, we are very different. And with how we see outside. But a prostitute is well known. They are known by their sin.
Kwa hiyo sasa kahaba kumkaribia Yesu Kristo,
For now, for a prostitute to go towards Jesus,
na sababu yeye ndiye alionyeshwa vidole sana, na yeye amegeuzwa jina, sio jina lake Janet tena, anaitwa kahaba, na ndiyo sifa alivuma naye.
and because they pointed at her a lot, and they've changed her name. It's not her name Janet, but it's a prostitute. And that's the pride, the word that people called her.
Biblia inasema, asema alipoingia hapo amesamehewa dhambi.
And the Bible says, when she entered the house, her sin was forgiven.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amesamehewa dhambi.
They're forgiven her sin.
Lakini Mafarisayo waliojisikia wao wenye haki zaidi.
But the Pharisee, they felt that they were righteous.
Mkristo, nataka nikwambie, sisi wote tumefanya dhambi, na tukiwa mbele ya Yesu Kristo tunahitaji Mwokozi, tunahitaji Mwokozi atakayesamehewa dhambi, atakayetusamehe dhambi, aliyetoa maisha yake kwa ajili yetu, na yeye pekee ndiyo anayo neno ya kusema kwa ajili ya maisha yetu.
Christian, I want to tell you, all of us have committed sin. And when we're before Jesus, we need the Lord. We need a Savior. The one who forgives the sin. The one who forgives our sin. The one who gave his life for us. And only him is the one who has a word that because of our life, that you are forgiven.
Asema wewe umesamehewa dhambi.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Kwa hiyo katika sherehe hiyo kuna mtu mmoja tu aliyetoka amesamehewa dhambi,
So in this party, there is only one person, the one only who left was forgiven sin.
na huyo aliyesamehewa dhambi jina lake ni kahaba.
And the one who was forgiven of sin, and her name was a prostitute.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Lakini Mafarisayo, ukisoma pale mwisho, inasema waliingia katika deba, waliingia katika mazungumzo ya kujiuliza, asema inakuwaje huyu anasamehewa dhambi?
But the Pharisees, if you read on the bottom, that they entered into a debate. They started talking to ask themselves that how come can they forgive a prostitute a sin?
Inakuwaje hata Yesu na mamlaka ya kusamehe dhambi?
How can Jesus have an authority to forgive sin?
Walikuwa na Yesu lakini hawakujua, asema wanahitaji msamaha.
They with Jesus, but they did not know that they needed forgiveness.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mkristo, nataka nikwambie kitabu cha Mathayo 21,
For that reason, Christian, I want to tell you, in the book of Matthew 21,
Mathayo 21 mstari wa 31, maandiko inasema, Yesu anasema makahaba na watoza ushuru wao wataingia mbele yetu.
Matthew 21 and 31, the Bible says that Jesus says that the prostitute and the tax collectors, they will enter before us.
Bwana aturumie sana.
May the Lord forgive us.
Sisi wenye tuko na historia ya kanisani, ni aibu kwetu kuona makahaba wanaingia, watoza ushuru wanaingia, sababu wao ndio wanaonyesha ya kuwa wao wamechubuka katika maisha ya kiroho
Us that we have a story of church, it's a very shameful to see the prostitute enter and the tax collectors enters, because they truly they are showing that they are really bad in the spiritual life,
au wameumizwa sana.
or they have been hurt a lot.
Lakini maandiko inasema kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona.
But the scripture says that through his beating of Jesus, that us we have been saved.
Kwa hiyo kahaba aliingia katika nyumba ya Mfarisayo, lakini alitoka maisha yake tofauti na jinsi alivyoingia.
For that reason, a prostitute, that she entered in the Pharisee house, but she came out, her life was transformed from how she entered.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Twende katika andiko yetu ya pili, kitabu cha Yeremia.
Let's go into our second scripture in the book of Jeremiah.
Kwa hiyo Mkristo mwenzako akiokoka usiye namfanyia vikao tena,
For that reason, Christian, if your friend is saved, do not make meetings again.
na ndiyo hali yetu.
And that's our behavior.
Akiokoka unafikiri hasamehewi,
When they are saved, you think they're not saved or forgiven.
lakini Yesu anasema, Yesu anasema, asema huyu amesamehewa dhambi nyingi.
But Jesus says that Jesus says that this person has been forgiven a lot of sin.
Bwana asifiwe sana. Huyu amesamehewa dhambi nyingi, lakini sisi wanafiki, la sababu hatuonyeshi kenye kuwa ndani.
Praise the Lord. That this person has been forgiven a lot of sin. But us hypocrites, because we are not showing what is inside us, Jesus sees us.
Yesu anatuona, Yesu anatuona, Yesu anatuona, na Yesu yuko tayari kutusamehe, sababu mara kwa mara tunajidai tuko wenye haki kushinda wengine wote, lakini nataka nikutangazie mioyo yenye kuvunjika na ndiyo inayompendeza Mungu.
Jesus sees us. Jesus sees us. And Jesus, He's ready to forgive us. Because most of the time we say that we are righteous more than others. But I want to announce it to you that the heart that are broken, those are the ones that pleases the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Tusome Yeremia sura ya 10
Well, let's read Jeremiah 10,
mstari wa 2 na wa 3, baadaye uruke mstari wa 23 hadi 25.
2, and all the way to 3. And then we're going to skip to go to 24 to 25.
Tusome kwa haraka.
If you can read for us.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yeremia 10:2 na 3. Neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi,
Amen.
Ndiyo,
msijifunze njia ya mataifa.
msijifunze.
Do not learn.
Baba Dina, kama unasema msijifunze, maana yake kuna mwalimu mwingine anakufundisha, si ndio vile eh?
Baba Dina, if you say don't.
Ndiyo.
Amen.
Wewe ni mwanafunzi na ulimwengu na mambo yake natia kwenye ubao.
Amen.
Yes.
Endelea.
Amen.
Msijifunze njia ya mataifa wala msiangae kwa sababu ya ishara za mbinguni, maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo. Maana desturi za watu hao ni ubatili.
Ubatili.
Maana mtu mmoja hukata mti mwituni, kazi ya mikono ya fundi na shoka. 4.
No, 23.
20, 29,
23
23,
23
hadi 25.
all the way to 25.
au 23. Neno la Mungu linasema, E Bwana, najua ya kuwa njia ya mwanadamu haimo katika nafsi yake, kuelekeza hatua zake si katika uwezo wa mwanadamu.
Ndiyo.
24. E Bwana, unirudi kwa haki, si kwa hasira yako, usije ukaniangamiza. 25. Hasira, kwa maana wamemla Yakobo, naam, wamemla kabisa na kumwangamiza na kuyafanya makao yake kuwa ukiwa. Amena.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Habari za Yeremia.
The story of Jeremiah.
Yeremia ni nabii aliyetabiri kuhusu wana wa Israeli, hasa kabila ya Yuda.
Jeremiah is a prophet that he prophesies to the nation of Israel and mostly the tribe of Judah.
Na historia ya wana wa Israeli, waliishi katika nchi ya Misri.
And the story of the children of Israel, they lived in the Egypt.
Kule walijifunza miungu ya Misri.
There they learned the gods of Egypt, Egyptians.
Biblia inasema walipokombolewa utumwani,
And the Bible says that when they were saved from slavery
wakatembea pamoja na Mungu, lakini walipofika jangwani, walipofika jangwani, ukisoma katika kitabu cha Kutoka 32,
and they walked with God, but when they got to the wilderness or the desert, when they got to the desert, and if you read in the book of Exodus,
asema Mungu akamuita Musa.
and God called upon Moses, and he called Moses.
Alimuita Musa, na huko kwenye Mungu alimuita Musa milimani, mlima wa Sinai, akampa Torati, akampa Torati.
And when he called Moses in the mountain of Sinai, and he gave him the law, he gave him the Ten Commandments.
Na wakati Musa alipokuwa kule huku jangwani, wana wa Israeli wakaanza kumwendea Haruni, wakamwambia, asema hatujui kilichompata Musa.
And while Moses was there, and here in the desert, the children of Israel, they started going towards Aaron. And they told Aaron that we don't know what happened to Moses.
Musa amekawia, ametutelekeza hapa, tutengenezee Mungu atakayetupeleka,
Moses has taken too much time, that he has made us settle here. That make us a God that will help us to go.
tutengenezee Mungu atakayetupeleka, sababu hatujui kenye Musa kimemtokea huko.
That make us a God that will take us. Because we don't know what happened to Moses there.
Biblia inasema, na ndipo Haruni akawaambia, asema munipatie masheneti na mahereni.
The Bible says, and that's when Aaron told him, he said, give me all your jewelry to me.
Na ndipo akayeyusha, na baada ya kuyeyusha akawatengenezea sanamu.
And then he melted them. And after melting them, that he made them an idol.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Usichoke safarini, Mkristo, usichoke safarini.
Do not be tired in the journey, my Christian. Do not be tired in the journey.
Kwa hiyo moyo wa mwanadamu unaambatana na kuabudu na kuomba, lakini unaomba Mungu gani?
That a heart of a human being that is attached to worship or to pray. But which God are you praying to?
Unaomba Mungu gani?
Which God are you praying to?
Na ndiyo Yeremia anasema, asema msijifunze mambo ya ulimwengu na mambo ya ulimwengu.
And that's how Jeremiah is saying that do not learn the worldly things. And the worldly things that they come with metals, and these metals are with weapons.
Hawa wanakuwa na vyuma na vile vyuma pia na shoka, wanaenda msituni, wanakata muti, wanachonga chonga, kisha wanatia pale, wanasema tuabudu.
And they go a certain place. They go in the forest, they cut a wood and they make and they put it there and let's worship it.
Bwana aturumie sana.
May the Lord forgive
Amen,
Na ndiyo
us.
amen.
Yeremia anawaambia, asema msijifunze mambo ya ulimwengu.
And that's how Jeremiah tells them that do not learn the worldly things.
Lakini pengine unaweza jiuliza, asema haujawahi kuona sanamu hapa Marekani, au haujaona wanakutilia ndama,
Maybe you might ask yourself that maybe I've never seen an idol here in America. Or maybe they put a statue there.
lakini ndama
But a statue may be, it could be in money,
inaweza kuwa pesa, inaweza kuwa elimu yako.
it could be your intelligence,
Elimu yako inakuinua hata unasahau Mungu wako.
or your intelligence make you pride, that you forget your God.
Unaona,
You see all of us,
sisi wote kutoka Afrika, hasa sisi wote, na nimeyaishi, nimeyaona maisha yetu kule na hapa iko tofauti.
that all of us that came from Africa, all of us, and I've seen it and I've lived it, that our life back home and here is different.
Tunajaa majivuno na kiburi, na haya yote ni sababu ya vitu vyenye tunavipata, na tunasahau neema ya Mungu ndio inatuwezesha sisi kwenda kazini na kurudi.
That we are full of pride, and all this, it's because of what that we get. And we forget the grace of God that helps us to go to work and come back.
Bwana aturumie sana.
May the Lord forgive us.
Na ndiyo Yeremia anasema,
Amen, amen.
And that's how Jeremiah is saying that all this do not learn them.
asema haya yote msijifunze. Mstari wa 23 hadi 25,
And 23 to 25, the Bible says, Jeremiah is saying that the Path of a human being, the path of a human being, it's in God's hand.
Biblia inasema, Yeremia anasema, oh, njia za mwanadamu Njia za mwanadamu ziko katika mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Nataka nikuhimize, hivi vyote vitapita, hivi vyote vitapita, lakini kumbuka muumba wako, kumbuka muumba wako, kumbuka muumba wako anayekupenda wewe na mimi, na sababu ya hiyo
I want to lift you up. All these things will pass. All these things will pass. But remember your creator. Remember your creator. Remember your creator. The one who loves you and loves me. And for that reason,
anatukirimia taji ipitayo taji zote, na ndiyo uzima wa milele.
and he gives us the price more than other prices. And that is eternal life.
Na kupata ule uzima wa milele lazima tuachane na dhambi zetu, tuachane na kiburi, tuachane na hali zetu, hali zetu zinazotufanya sisi kutengana na Mungu,
And to get the eternal life, we have to separate ourselves from sin. We have to leave pride. We have to leave all our ways. Sins is the one that separates us from God.
na yeye pekee anaweza kutusogeza na Mungu ili tupate kuishi maisha yanayompendeza, na yule jina lake ni Yesu Kristo.
And only Him that can make us go closer to Him so that we can live a life that pleases Him. And His name is Jesus Christ.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna jambo moja yenye inataja katika kitabu cha Yeremia.
There is one thing that is mentioned in the book of Jeremiah.
Yeremia anatabiri, anawaambia hukumu ya Mungu inakuja, hukumu ya Mungu inakuja sababu mumemuasi Mungu.
Jeremiah is prophesying. He said the judgment of God is coming. The judgment of God is coming. Because you have disobeyed God, the judgment of God is coming.
Hukumu ya Mungu inakuja, na taifa atakayotumia kwa ajili ya kuwahukumu ni taifa inayoitwa Babeli.
And the nation that will use so that he can judge you is the nation called Babel.
Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Yeremia toka mwanzo hadi mwisho, utakuta Yeremia anataja Babeli, Babeli, Babeli
If you read the book of Jeremiah from the beginning all the way to the end, you see that Jeremiah, that he's mentioning Babel, Babel, Babel.
157, 57, 157.
157, amen.
Kwa hiyo utakuta kitabu cha Yeremia kinajaa Babeli, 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 na anawaambia asema, musipomrudilia Mungu wenu, hukumu ikija hamtaweza kuizuia.
157 times. You'll find that the book of Jeremiah that is full of the word Babel, Babel. And he tells them that if you don't come back to him, that the judgment when it comes, that you will not be able to stop it.
Kwa hiyo afadhali mjikabidhi tu, sababu hamtaweza kujizuia.
So better give yourself, because you are not be able to stop the judgment.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Amen, amen.
Babeli, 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 hiyo ndiyo fimbo ya Mungu kwetu,
Babel, Babel, Babel. That was the wrath of God to people.
na sababu ni fimbo ya Mungu, Israeli hamutaweza kujizuia, na sababu hukumu ya Mungu ilikuwa nzito.
And because it's a weapon that God uses, Israel, you will not be able to stop it. Because the judgment of God is very heavy.
Ndiyo sababu Yeremia anaitwa nabii wa kulialia, na ndio akaandika, aliandika kitabu cha maombolezo,
And that's how Jeremiah, that is called a prophet who cries. And that's how he wrote the book of Lamentation.
sababu alijua hukumu ya Mungu hakuna mwanadamu anaweza kuizuia, lakini rehema ikingali, huruma za Bwana zikingali.
Because he knew that the judgment of God, that no human being can stop it. But the grace is still there. The mercy of God is still there.
Kwa hiyo tumrudilie Mungu ili tupate kujiepusha na hukumu ya Mungu.
We have to go back to him so that we can accept from the judgment of God.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Injili ya Yohana 12, maandiko inasema, utasoma nyumbani.
In the book of John, the Bible says, you're going to read out home.
Injili ya Yohana 12 mstari wa 14 hadi 16.
John 12, 14, 16.
12, 14, 16. Maandiko inasema, asema wakati Yesu alikuwa anaenda Yerusalemu, Biblia inasema alikuwa juu ya punda, alikuwa juu ya punda, na hapo anaenda Yerusalemu, na huko kunakuwa shangwe ya ajabu, lakini alikuwa anaenda Yerusalemu, na wakati alikuwa anaenda Yerusalemu alijua ya kuwa huko ndipo atakaosulubiwa na huko ndipo atakapoteswa.
The Bible says that when Jesus, that when he was going to Jerusalem, the Bible says that he was on top of a donkey. He was on top of a donkey. And while he was going to Jerusalem, and there was a lot of praise, but he was going to Jerusalem. And when he was going to Jerusalem, he knew that that's where he's going to be crucified, and that's where he's going to suffer.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Alikuwa juu ya punda, alikuwa juu ya punda.
He was on top of the donkey. He was on top of the donkey.
Kuwa juu ya punda maana yake ni Bwana wa amani, ni Bwana mwenye kujaa rehema, ni Bwana mwenye kujaa rehema.
To be on top of the donkey, it means that he's the Lord of peace. He's full of mercy. He's the Lord full of mercy.
Anaalika watu wote na wapate kumkaribia ili wapokee amani.
And he's calling upon everybody so that they can go to him, so they can receive peace.
Lakini kitabu cha Ufunuo 19, 19 mstari wa 11 hadi 16, Biblia inasema atakapokuja, atakapokuja atakuwa amepanda farasi.
But in the book of Revelation 19, 19, The Bible says, and when he comes back, when he comes back, that he will be on top of a horse.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atakuwa amepanda farasi, na hapo hakuna rehema tena, na hapo hakuna rehema.
That he will be on top of a horse. And there there's no mercy. And there there's no mercy.
Atakuja kama mfalme wa wafalme, na siku hiyo atashusha hukumu.
That he will come as the King of Kings. And that day, that he will descend judgment.
Mkristo, nataka nikwambie, hapo hakuna huruma tena, hakuna huruma tena.
Christian, I want to tell you that there there's no mercy. There's no mercy anymore.
Atakuja kuhukumu, na wewe usiyemjua, ikiwa mimi sina mjua, hatutapona hukumu yake, na siku hiyo tutahukumiwa.
He will come and judge. And you don't know him. If I don't know him, we will not be saved from that judgment. And that day will be judged.
Unasimama wapi?
Where are you standing?
Toka mwanzo nilipoanza mifano yote miwili,
Since I started the example in the beginning, where are you standing?
unasimama wapi? Wathesalonike wa kwanza,
First Thessalonians, Amen.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5
First Thessalonians 1:5
mstari wa pili.
all the way to 2.
Au, nafikiri ni mstari wa pili.
I believe it's verse 2.
Biblia inasema Bwana atakuja kama mwizi,
The Bible says that the Lord will come as a thief.
hata kuambia siku, hata kuambia saa, lakini anakuja kama mwizi.
He will not tell you the day. He will not tell you the time. But he's coming as a thief.
Na sababu tungali hai, rehema za Bwana, rehema za Bwana zinatualika ili tupate kusamehewa dhambi.
And because we're still alive, the mercy of God, the mercy of God that is calling upon us so we can be forgiven of our sins.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Haya yote niliyozungumza,
All this that I said,
kuna mfano tu yenye tutaendelea kuelewa zaidi.
there is a one example that we're going to continue learning.
Iko katika Wafalme wa Kwanza sura ya 2 na mstari wa 36 hadi 46.
It's in the book of 2 Kings 2, 36, all the way to 46.
Inaeleza habari au ukisoma Wafalme wa Pili, Wafalme wa Kwanza sura ya 2,
It says a story. Second Kings, 1 King 2,
maandiko inasema Daudi anatangaza kifo chake na anamwambia mwanawe Sulemani, asema mwanangu, naenda na wewe ni mfalme wa Israeli, uwe na hekima na ushike amri za Mungu ili upate kufanyikisha.
the Bible says David, that he's announcing his death. And he's telling his son Solomon, he said, my child, I'm leaving. And you are the king of Israel. Have wisdom and hold on all the commandments of God so you can be successful.
Lakini Daudi akaanza kumwambia, nilitembea na fulani akanifanya hivi, lakini sikumuua, lakini nilimsamehe.
And David started telling him that I walked with this person, that he did this to me, but I did not kill them, but I forgave them.
Lakini Mungu akupe hekima jinsi utakavyoishi na huyu mtu.
But God, let God give you wisdom how you're going to live with this person.
Nilitembea na fulani alinifanyia hiki, lakini Mungu akupe hekima sababu sikumwangamiza.
I walked with this person. They did this to me. But God, let God give you wisdom because I did not kill this person.
Lakini kuna mtu mmoja, Biblia inasema katika mstari wa 36,
But there's one person, the Bible says that in verse 36,
Wafalme wa Kwanza sura ya 2,
1 King 2, that person, the name is Shimei.
yule mtu jina lake ni Shimei. Unielewe sasa vizuri, jina lake ni Shimei.
I want you to understand me really well. His name was Shimei.
Daudi alimwambia Sulemani, asema huyu Shimei, wakati nilipokuwa katika shida,
David told Solomon that this Shimei, when I was in trouble,
Absalomu analeta vurugu na kimbia,
Absalom, he brought trouble and I ran away.
huyu Shimei alikuwa wa kwanza kuchukua mavumbi kunitupia,
But this Shimei, that he was the first person who took dust to throw upon me.
lakini nilikimbia.
But I ran away. And when I came back, Shimei, to those people who were welcoming, he was among these people.
Niliporudi tena Shimei, kwa wale walionilaki, huyu alikuwa ndani,
He was among these people.
alikuwa ndani. Kwa hiyo Mungu akupe hekima jinsi ya kuishi na huyu mtu.
So let God give you wisdom how you can live with this person.
Sasa Sulemani akamwambia Shimei,
And Solomon, he told Shimei
uishi Yerusalemu, kwa yale yote uliyonitendea baba,
that live in Jerusalem. With everything that you did to my dad, I've forgiven you.
nimekusamehe. Wewe ishi hapa Yerusalemu, ujenge magorofa, uishi maisha marefu, lakini usitoke hapa,
Live here in Jerusalem. Build buildings. Live long life. But do not leave this place.
usitoke Yerusalemu.
Do not leave Jerusalem.
Bwana atuhurumie sana.
May the Lord forgive us.
Amen.
Usitoke Yerusalemu.
Do not leave Jerusalem.
Mfalme Sulemani anamwonyesha rehema, lakini Biblia inasema, asema Shimei aliishi Yerusalemu siku nyingi,
And King Solomon, he is showing him mercy. But the Bible says that Shimei lived in Jerusalem for a long time.
na alimwapia Sulemani, asema ile unayonitendea ni njema, ni vizuri, na mimi nitatii.
And he swore to Solomon that whatever you are doing to me, that it's better, it's really good, and I will obey.
Nifuate vizuri Mkristo.
Amen.
Follow me very well.
Asema na mimi nitatii, sitatoka Yerusalemu, nitakubali yale ulioniambia.
That I will obey it. I will not leave Jerusalem. I will accept everything that you told me.
Lakini Shimei, Biblia inasema baada ya kukaa Yerusalemu siku nyingi.
But Shimei, the Bible says that after living a long time in Jerusalem,
Sasa ukifuata pale mstari wa pili unasema hivi, asema mwaka wa kwanza aliishi kwa amani,
and if you go all the way to 2 down, it says this, that in the first year he lived in peace.
mwaka wa pili aliishi kwa amani.
The second year he lived in peace.
Ilipofika mwaka wa tatu, Shimei wafanyakazi wake wakatoroka.
And when it was a third year, that Shimei, his servant, left.
Shimei akatoka akaenda kuleta wafanyakazi wake.
Shimei, that he left. And he went to bring back his servant.
Aliporudi nao, Biblia inasema na habari ikamfikia mfalme Sulemani.
And when he came back with him, and the Bible says the news got to the king.
Ikamfikia mfalme Sulemani.
And the king heard the news.
Na ndipo Sulemani akamwambia Shimei, je, wewe sikukuapisha?
And Solomon said, and the king asked him, Shimei, I did not tell you for you not to leave Jerusalem.
Asema usitoke hapa Yerusalemu. Na wewe ulisema, asema jambo hili lilikuwa njema na mimi nitatii.
And you told me that all this is good and I will obey this.
Akamwambia, asema damu yako iko juu yako.
And he told him that your blood is upon your head.
Biblia inasema na mfalme akamuua.
The Bible says, and the Bible says that the king killed him.
Sasa Mkristo, kwa nini nakuletea haya?
Now, Christian, why am I telling you all this?
Kwa nini nakuletea haya?
Why am I bringing all this?
Pengine utaona ni ya kawaida.
Maybe you might think it's just a normal thing.
Maisha yetu ya kiroho tunafungwa na upendo wa Mungu,
Our spiritual life, we have been put together with the love of God, and we have to obey.
na lazima tutii na tusichukue rehema kuwa rahisi.
And we shouldn't take the grace very light.
Haya yaliyomtokea Shimei yalifupisha maisha yake kuliko kutii ili aishi maisha marefu.
What happened to Shimei made his life short. Instead of him obeying to live a long life, but he
Lakini yeye alifikiri mwaka wa kwanza niko sawa, mwaka wa pili mfalme ameisha sahau, mfalme hana kumbukumbu, haiko hata mu system.
said, the first year I'm good. That maybe the second year the king forget. That the king does not remember. That it's not even in the system.
Kwa hiyo naweza jiponyeza kidogo, nitarudi, nitakuwa tu sawa.
Maybe I may help myself, I'll come back. I will just be okay.
Lakini Biblia inasema, asema alipopata habari mfalme Sulemani
But the Bible says that when the king heard the news, he asked him,
akamuuliza, asema je, haukuniambia utatii?
like, you did not tell me that you obey?
Kwa hiyo Mkristo, kenye kinafupisha maisha yetu
For that reason, Christian, what is making our life very short is to be disobedient before God.
ni kumwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kilipofupisha maisha ya Shimei
What made Shimei's life be short,
ni sababu hakutii kanuni ya mfalme.
because he did not obey the laws of the king.
Na sisi wa Kristo tunakuwa loose sababu hatutii maagizo ya Yesu Kristo
And as Christians, that we're very loose because we are not obeying the word of God to leave sin so that we can live long life, so we can have peace.
ya kuachana na dhambi ili tuishi maisha marefu, ili tuwe na amani. Na yale yenye mfalme Sulemani alifanya, ilifika wakati hakuna huruma tena, na akamwambia siku yako imekwisha.
And what the King Solomon did, that there was a point there was no mercy, that your days are at the end.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Hukumu inakuja Mkristo, na wale wenye hawako katika Yesu Kristo.
Judgment is coming, Christian. And those who are not in Jesus, the scripture says,
Maandiko inasema wale wenye kuamini majina yao imeandikwa katika kitabu cha uzima.
the ones who believe that their names are written in the book of life.
Sijui kuna kitabu kingine, lakini Biblia inasema kitabu cha uzima.
But I don't know if there's another book, but the Bible says the book of life.
Na siku ile Mungu atatenganisha, Mungu atatenganisha, Mungu atatenganisha wale wanaoamini na wale wasiomwamini.
And that day, and God, that day God will separate. God will separate. God will separate those who believe and those who don't.
Kwa hiyo Mkristo, ukijitoa kwa Yesu Kristo, lazima tutembee kama vile Yesu anavyotaka.
For that reason, Christian, if you give yourself to Jesus, we have to
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
walk the way he wants.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Mtume Paulo anasema katika kitabu cha Wagalatia, maisha yenye naishi Sio mimi tena, bali Kristo aishiye ndani yangu.
Apostle Paul said that in the book of Galatians, that the life that I live, that is not me anymore, but Christ who lives in me.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen, amen.
Kwa hiyo tusiwe kama Shimei,
So we shouldn't be like Shimei.
asema mfalme amesahau, niko mbali na mfalme, hata jua hawezi mdanganya Yesu.
That maybe the king has forgotten that I'm far away from the king. He will not know. You cannot.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Yeye anasoma hata kenye kuwa ndani.
He said even something that is deep.
Tusiwe kama Wafarisayo wenye ndani tuko tofauti na nje, ndani tuko tofauti na nje, lakini kahaba anajulikana kwa ndani na nje.
We shouldn't be like Pharisees. Those inside, they're very different from outside. That inside is very different from outside. But a prostitute is well known inside and out.
Lakini sisi wa Kristo tunajulikana kwa nje, lakini ndani tofauti.
But as Christians, we are known outside and inside is different.
Kwa hiyo Bwana atuhurumie sana, Bwana
May God forgive us.
Amen.
May
atuhurumie sana,
Amen, amen.
God forgive us.
Bwana atuhurumie sana,
Amen, amen.
May God forgive us.
sababu matendo yetu haifananishe na Mungu tunayeabudu.
Because our works, it doesn't look like the God that we worship.
Kwa hiyo
For that reason,
usione rehema za Mungu ni rahisi,
do not see the grace of God as easy.
usione neema ya Mungu inabisha mlangoni,
Do not see the grace of God knocking on your door.
usione neema ya Mungu wewe utaipigia mahesabu.
That do not see the grace of God that you're going to make calculation out of it.
Lakini Yeremia anasema Bwana ongoza njia zangu.
But Jeremiah says that God lead my path.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Kwa hiyo Mkristo, maisha ninayoishi sio maisha yangu, lakini aliye bosi wa maisha yangu ndiye Yesu Kristo pekee, na yule ndiye anakuwa Bwana wa maisha yetu.
For that reason, Christian, the life that I live is not my life, but the one who's the boss of my life is Jesus Christ only. And he's the one who, the Lord of my life.
Tumpe nafasi, tumpe nafasi atawale maisha yetu.
Let us give him a place. Let us give him a place so that he can overtake our life.
Tusomee Warumi 14
Romans 4, 14.
mstari wa 8. 14:8.
Romans 14:8.
Tusomee kwa haraka,
If you can read for us quickly.
tusomee kwa haraka. Warumi 14 mstari wa 8.
14:8.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Mstari wa 8 unasema, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au
Twaishi kwa Bwana,
We live for the Lord.
kama tukifa twafa kwa Bwana.
twafa kwa Bwana,
Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Amena.
tu mali ya Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
Kwa hiyo mwili wangu, roho yangu, nyumba yangu, gari yangu, watoto wangu, kila kitu ninachofanya ni mali ya Bwana.
So my body, my heart, my house, my car, my kids, everything that I do is the price of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mimi siko boss wa maisha yangu,
So I'm no longer my own boss.
na kitu kinachonifanya ni kuwa mali ya Bwana, sababu nimekubali ya kuwa Yesu ametawala maisha yangu.
And what makes me to be the price of God, it's because I've accepted that Jesus Christ has overtaken my life.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo usione pesa
Amen, amen.
So do not see money
kuwa zaidi ya maisha yako, usione nyumba kuwa zaidi ya maisha yako, usione career yako au kazi yako au elimu yako.
is more than your life. Do not see your house to be more than your life. Do not see your work or your career or your intelligence.
Kuna yeye pekee aliye Bwana wa mabwana, na yeye anatawala mapresida, na yeye anatawala kila mtu.
There's only Him, that He's the Lord of Lords. And He's above the president. He's above everything.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Sijui kuna mtu mmoja alisimama hapa, sikumbuki ni nani,
I don't know who stood here one time.
alisema sema hata Tshisekedi anapoingia kanisani, anapoingia kanisani, ule kiongozi akisema tusimame, na yeye anasimama.
He said that if Tshisekedi, when he enters the church, that when the president Congo enters the church, that person will say, they say, and this president will stand up.
Akisema kaa chini, na yeye anakaa chini.
He says, sit down, and the president will sit down.
Pale akisema tupige magoti, na yeye anapiga magoti.
He said, be on your knees, and this president will be on the knees.
Kwa hiyo mbele za Yesu haijalishi uko na cheo, lakini sisi wote ni mali ya Bwana, na
So before Jesus, doesn't matter if you have authority, but all of us, we are the praise of
Amen.
tunampatia Yesu nafasi atawale maisha yetu.
Jesus. And we give Jesus an opportunity to take over our life.
Tusiwe wajanja kama vile Yeremia alivyosema, asema tunakuwa na ile ujanja ya kuchongachonga,
We shouldn't be very clever, like how Jeremiah said, that we are very clever, like we are making things up, that we make ourselves like we know, that we are creating gods, and we are creating all these idols.
tunajifanya wataalamu, kumbe tunachonga miungu, na yale miungu yanakuwa chukizo mbele za Bwana.
It's very sad to before God.
Wakati wana wa Israeli walipoabudu ndama, maandiko inasema Asema hasira za Bwana zikawaka, lakini siku za mwisho hasira ya Bwana itawaka, hasira ya Bwana itawaka, na siku hiyo hakuna kujitetea tena.
When the children of Israel, when they are worship an idol, A statue. The Bible says the anger of God descended. But the end of days, the anger of God will come. The anger of God will come. And that day, there's no saying anything anymore.
Bwana atuhurumie sana.
Amen, amen.
Bwana Yesu atuhurumie.
May the Lord forgive us.
Amen, amen.
Shimei miaka 3 anafikiri ni kawaida, akasema no, si nilikuwa mtumishi wa mfalme Daudi?
Shimei, 3 years, he thought it was a normal thing. He said, I was a servant of the king, that I even go to the palace.
Oh, mimi naenda kata ikulu, lakini nikienda kuchukua mfanyakazi nitarudi, kwa hiyo nitajitetea.
But when I go and take a servant, I'll come back. That I will say something to the king.
Oh, it's too late.
It will be too late.
Umeshachelewa siku ya hukumu, hautajitetea tena, lakini nafasi ni leo.
That it will be too late on the judgment day. You will not say anything. But the time is now.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Ya pili, tuache Mungu au Yesu aongoze maisha yetu, na sio kuongoza tu, aendelee kutuchonga chonga.
The second thing, we should leave Jesus to lead or to be with our life. It's not in leading, but let him continue to mold us,
Hii neno hii mama.
correct us.
Bwana asifiwe sana.
Amen, amen.
Unasikia Kiingereza eh?
You hear English?
Ndio.
Kizuri eh?
Amen.
Ndio.
Lakini je, unakubali ile neno? Sababu maisha yakiwa vizuri kwetu tunakuwa vizuri, lakini mtu akikukaribia akuonye unawaka moto.
Do you say yes to the word? If our life is good, we are good. When somebody comes to you to warn you, you are very, very fire.
Lakini Kiingereza inasema correct.
But in English word it says that to correct us.
Kwa lugha nyingine tunachongwa chongwa, tunachongwa chongwa.
In another language, that to be corrected. To be corrected.
Tusomee katika kitabu cha Zaburi 119
Let's read. We're going to read in Psalms 108.
na mwingine tusomee Waebrania 12 na mstari wa 11.
Amen.
Tusomee kwa haraka watu wawili. Zaburi 119 na 133, na mwingine tusomee Waebrania 12 na mstari wa 11.
Amen.
Tusomee kwa haraka.
Mstari wa ngapi kwenye Zaburi?
133.
Tunasoma kitabu cha Zaburi 119 na mstari wa 131. Maandiko yanasema,
Ndiyo.
nalifunua kinywa changu nikatweta, maana naliyatamani maagizo yako. 32,
133.
132, 33.
Ndiyo.
Oh, tunasoma. Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki.
Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, ovu usije ukanimiliki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen. Amen.
Waebrania 12
Hebrews
mstari wa 11, tusomee haraka.
11. Read for us.
Nitasoma katika jina la Yesu. Mstari wa 11 unasema, kila adhabu wakati wake haionekani kuwa kitu cha furaha, bali cha huzuni, lakini baadaye huwaletea wao waliozoeshwa nayo matunda ya haki yenye amani. Amen.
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 Natamaliza. Mwingine atuangalilie Methali 3:11.
Proverbs 3.
Methali 3:10, uwe tayari.
Proverbs 3:13.
Maandiko inasema hatua ya miguu yangu inielekeze kwa neno lako, maovu isifanye nini?
The Bible says that my footstep that to go towards the word of God. That all the bad deeds, it shouldn't take over me.
Isinimiliki. Kwa hiyo nisipotembea na Bwana, maovu itanitawala, kwa Kiswahili kingine, si ndio vile?
So if I don't walk with God, that the evil things will take over me. Is that what I said?
Lakini Waebrania inasema hivi,
But Hebrews says,
hii ni maneno yangu, wale wanaotembea na Bwana lazima kuna matunda, kuna matunda yenye tutazaa, na yale matunda ni haki.
this is my words. The ones who walk with the Lord, they must. There is fruit. There is fruit that we're going to bear. And this fruit is righteous.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu viwili, tembea Neno la Bwana liwe taa ya miguu yako
Praise the Lord. So there's two things. Walk The word of God to be the light of your life so that darkness can come out, because the light is shining and people, they are seeing that this one is bearing fruit.
ili giza itoweke. Na sababu taa inang'aa, watu wanaona ule anazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hiyo ndiyo kutembea na Bwana.
That is walking with the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Methali 3:11. Kuna baki dakika 2 namaliza. Bwana asifiwe.
Proverbs 3.
Tunasoma kitabu cha Methali 3:11 na maandiko
Ndiyo.
Amen.
yanasema, mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudi naye.
Ndiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tabia yetu sisi tunakuwa navaa koti kwanza ya mwanadamu, eh?
Our behaviors, we put a human coat.
Umeisha okoka kisha njoo unajua sina mimi niko na mwili na mimi si ni mtu, basi hata wanifanyie vile, mimi na mimi si niko binadamu, si mimi nina nyama na damu.
You are saved. And now you say that, oh, I have flesh too. That I'm also human. That if they do this, oh, I'm also human. I have flesh and blood.
Japo ushuke chini na upande milima, Yesu abadiliki.
Though, when we go deeper and we have to go high in the mountains, Jesus does not change.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hakuna kujisikize, hakuna kujitetea, lakini Mungu anataka wale wanaomwamini.
There's no excuse. There's no defending ourselves. But Jesus is looking for those who believe in him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana awabariki. Karibu Pastor utuombee.
May the Lord bless you.